Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba umemalizika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa tunakutana na legendari wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Musa Hassani Mgosi. Ukisikia tu hilo jina wenyewe unaanza kuvibrate. Tuko naye hapa. Mambo vipi Musa?
Safi kabisa.
Uko mzima?
Mimi ni mzima, wewe mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Unaitwa nani tena?
Nimesahau hata mimi.
Okay. Naam.
Musa, ukija kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu gani kinakujia? Kumbukumbu gani zinakujia kwenye uwanja huu wa Benjamin?
Kumbukumbu ya kupata burudani.
Kipindi ulikuwa unacheza soka.
Yalopita yamepita.
Sasa tunakumbushiana, wengine wadogo wanatamani kukufahamu.
Ulikuwa ni hasa mdogo sasa utamkumbusha kwa lipi ambazo naye alikuwa ni mdogo.
Si watu wanasikia kulikuwa kuna mchezaji mzuri Musa Hassani Mgosi, alikuwa akipiga mpira kutoka katikati ya mstari wa uwanjani inaenda kuingia goli kule hivyo.
Yaani Kiswahili Musa Hassani Mgosi kwa ambaye amfahamu ndo mchezaji wa kwanza kumvunja goalkeeper wa Yanga bega, ambaye anaitwa Yao Beko, ambaye amjui Musa Hassani Mgosi ndo mchezaji wa kwanza kufanya VAR ifanye kazi uwanja wa taifa huu wa Mkapa na kufanya ule ile TV.
Hebu tukumbushie hiyo VAR.
Tuachane nayo yote sasa, tuzungumze mengine ambayo ni ya msingi na ya muhimu, hayo mengine achana nayo.
Kitu gani sasa huwa unakikumbuka zaidi ukija kwenye uwanja huu?
Hakuna, kwa sababu sisi ni watu wa michezo na watu wa burudani, na kama ilivyo, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa Simba na Simba leo anacheza, kwa ni moja ya kazi yangu kuja kushuhudia Simba.
Lakini kuna kipindi chako unacheza hakuna chochote unachokikumbukaga ukifika kwenye uwanja huu?
Hauwezi kumbuka kwa maana kukaa tu kukumbuka vitu fulani, hapana, lakini situation ya mechi zinachezwa, kuna vitu vinakujia bwana, labda yule angefanya vile, labda angefanya vile, lakini sasa inakuwa ni too late kwa sababu nishapita wakati huo. Kwa ni wakati wa hawa ambao waliokuwepo.
Leo kwa mfano leo kuna tukio gani limetokea ukasema ningekuwa mimi?
Wakati umefika kabisa waliita Mgosi Mgosi, ulikuwa umeingia kwenye point gani? Hatutamaliza mahojiano. Twende moja kwa moja.
Ndio hapo sasa. Kwa mfano leo kulikuwa maamuzi gani?
Hamna. Haikubwa, nimefurahi tu Simba ipata pointi 3, na hata kipindi mimi nilikuwa nacheza nilikuwa nafikiria sana kupata pointi 3 au mengine ni majaliwa, lakini ninachoangalia ni kupata pointi 3. Kwa hata leo nimekuja hapa akili yangu na mawazo yangu Simba apate pointi 3.
Umeutazama vipi mchezo?
Mchezo kwa ni mzuri kwa maana umekuwa ni awamu, Simba amekamata game kipindi kirefu, lakini pia vile vile EF pia wamefanya kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa masuala ya magoli, kwa maana EF wamefanya makosa, Simba akaitumia, lakini pia Simba wamefanya makosa na EF akaitumia.
Tunatazamia mchezo unaofuata baada ya hapa ni mchezo kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Na wewe umezicheza nyingi sana. Dabi gani kwenye akili yako huwa inakujia mara nyingi sana?
Anakumbusha tu washabiki wa mpenzi wa mpira kwa maana mechi ambayo inakaribia na Simba na Yanga, yani mechi hii kama hii ya leo lazima Simba apoteze au afanye vibaya au injury nyingi lazima zitokee kwa sababu naelekea na mchezo wa Simba na Yanga. Kwa leo Simba hii ambayo imekuwepo imefanya vizuri kwa maana wameweza kushinda kupata pointi 3, lakini hakuna mtu ambaye ameumia kukosa mchezo unaofuata. Lakini pia kingine, baada ya mchezo wa Simba na Yanga, Simba mechi anayocheza ni lazima afungwe au atoe draw. Kwa ni vitu ambavyo vinakuwepo, lakini sasa hivi ni vitu ambavyo vilikuwepo huko nyuma na vinaendelea, lakini mwisho wa siku sio kwamba hawa wanaotakiwa wafanye hivyo, hapana, kwa sababu pia ni historia na kufanya vitu tofauti tofauti ndio muendelezo wa hivyo vitu. Kama hivi leo naambia Simba imeishia robo finali. Kwa maana hawa waliokuwepo sasa watakiwa waumize kichwa kwa nini inaishia robo finali, na wao waweke alama yao kwa kufika mbele zaidi. Kwa katika mechi ya leo tunakubali kwamba Simba imefanya vizuri kupata pointi 3 na maandalizi ya kwenda kupambana na Yanga, naamini kabisa mwalimu anafahamu Yanga, wachezaji wanafahamu Yanga, wachezaji wanafahamu wanatakiwa wafanye nini kwenye mechi ile wapate pointi 3, lakini mechi ambayo pia inakuta nzuri kwa sababu pointi zinalingana kama sikosei. Kwa maana hiyo sasa wanapoenda kukutana pa anayefungwa ndio anakuwa ashaachwa. Kwa maana kwa upande wa Simba nafikiri watajipanga kwa ajili ya kupata pointi 3.
Kuna wachezaji wa Yanga wamekuja na wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri zaidi, kina Max Nzengeli, Pacome, kina Stephane Aziz Ki, japokuwa uliniambiaga hujawahi kumuona Stephane Aziz Ki. Lakini kwenye msimu huu vipi unamfuatilia na anaonyesha kiwango kizuri? Pia kwa Simba hivyo hivyo kuna wachezaji wazuri ambao wapo na wanaendelea kufanya vizuri kwenye kikosi, kina Jean Baleke, kina Moses Phiri. Unaikumbuka Simba na Yanga ya msimu gani ambayo wewe mlikuwa mkicheza na kulikuwa kuna situation kama hii, kuna wachezaji wazuri upande huu, kuna wachezaji wazuri pia upande huu?
Ila nirudie kipindi ambacho tunachukua ubingwa Simba bila kufungwa. Yanga alikuwa vizuri, lakini ni msimu wa 2011, 10-11 nafikiri, ambao tulichukua ubingwa bila kufungwa mechi hata moja.
Wakumbushe basi ni msimu gani?
Kwa ni ilikuwa inakwenda kuna ushindani kama hivi jinsi ilivyo. Yaani Yanga yuko vizuri, Simba yuko vizuri na kila idara ipo vizuri. Kwa kikubwa sasa jitihada za ufundi wa mwalimu, lakini kikubwa wachezaji waliokuwa ndani wanahitaji nini kwenye mechi. Kwa mimi nishauri wachezaji wa Simba, nafikiri wana kitu watakiwa wakifanye ambacho hatuwezi kuzungumza kwa vyombo vya habari, sababu mimi mwenyewe nipo ndani. Kwa nitaenda nitashauri, nitazungumza na wachezaji kuweza kitu ambacho wakifanye, kitu ambacho kinaonekana kwenye mechi zote ambazo wamezicheza. Kwa maana kitu ambacho kirekebisha hicho kinakuwa vizuri zaidi, kwa maana sio kwamba ni wabovu hawapati matokeo, hapana, lakini kuna kitu kidogo ambacho wanatakiwa wakifanye ili ubora wao uweze kuonekana haswa kitimu, so baina ya mchezaji au mchezaji, hapana, haswa kitimu. Kwa mimi naamini kabisa, sababu nipo ndani, wachezaji nakutana nao na hata sasa hivi natoka ndani huko, tunabadilishana mawazo kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa na wana Simba. Kwa hiyo Yanga yuko vizuri, Simba hapo vizuri. Kwa mimi kabisa kwa mpira wa Tanzania kukua au kutokukua ni taswira ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tunaamini sasa mechi kama ile pale ni kubwa na itaweka taswira nzuri ya mpira wetu wa Tanzania, kwa maana Simba yuko vizuri, Yanga yuko vizuri, basi atakayefungwa atakuwa hayuko vizuri.
Unaiona dabi yenye magoli mengi zaidi?
Mpira unakuwa utabirikagi jinsi ulivyo. Na kibaya zaidi katika hizi timu, Simba akifanya vizuri, Yanga akifanya vizuri kwenye mechi yao, kuna mmoja atakuwa amefanya vibaya. Lakini timu hizi upate matokeo, atakao upande mmoja ufanye vizuri, upande mmoja unafanya vibaya. Alafu siku ya Simba na Yanga ile timu ambayo inafanya vibaya ndio inafanya vizuri. Kwa hiyo ni dabi ambayo imekutana katika timu zote zinafanya vizuri na timu zote zinakipigania pale juu. Kwa hiyo mimi naamini mechi tuko na ushindani na ufundi, lakini mimi naamini kabisa hakuna mchezaji ambaye atakwenda uwanjani na matokeo yake, na wala mashabiki wasije uwanjani kwa matokeo yake. Lakini mimi naamini kabisa Simba wanapata magoli mawili.
Tulizungumza jana na NGASA, naye alikuja kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, na alituambia kwamba moja kati ya mechi ambazo anazikumbuka yeye ni ile ambayo aliahidi kuchoma nyumba zake lakini asipofunga, lakini Mungu akamsaidia akafunga. Kwa hiyo baada ya mechi, badala ya kuchoma nyumba, alipata maokoto mengi yakamfanya ajenge nyumba nyingine. Wewe kwako unakumbuka dabi gani ambayo ilikufanya ukapata maokoto? Kwa sababu ni michezo ya Simba na Yanga ni michezo ambayo inakufanya mchezaji uonekane, upate jina na watu kukupenda zaidi.
Kwa upande wa NGASA vitu kama hivyo lazima vimtokee, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa hana uhakika kuifunga Simba au kuifunga kipindi yuko Simba kuifunga Yanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua sasa nikikutana na Yanga lazima niwafunge. Kwa hiyo siwezi kutoa ahadi aina yote zaidi kuambia tu mabeki wangu mimi nitafunga, kwa hiyo nyezu yenu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nikifanya na kipo ndani ni mazoea yangu mimi. Kwa hiyo kwa yeye ilikuwa inamtia wakati mgumu, kwa hiyo lazima ahidi vitu kama hivyo, itakuwa hivi itakuwa. Kwa hiyo kufunga na kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo mimi kitu nikitafuta kwa Simba na Yanga ni kuweza kuvunja rekodi ya Kibadeni, ndio kitu ambacho nilikuwa nikitafuta na sikuweza kubahatika. Lakini hayo mengine kuwafunga nimeshawafunga sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.